There you go. Kamete is my very, very good name and we thank the Lord. Now, ni makala ya uhalisia, awamu nyingine ya kuona jinsi ambavyo Mungu anavyofanya mambo katika maisha ya wanadamu. Hapa kunajulikana kama Naari Gitimene, nafikiri ndivyo inavyo tutaambiwa, lakini ni katika kaunti ya Meru. Na Meru nimekuja na tumesikia shuhuda za watu mbalimbali na vile ambavyo Mungu amewafanyia maajabu katika maisha yao. Nao awamu hii niko na wageni wawili, na wageni hawa ni mume na mke, lakini kando ya kuwa mume na mke ni kwamba ni wahuduma ama ni wachungaji. Alright? Apostle Dan Gitonga na mkewe Prophetess Rose Kanini ni wachungaji katika huduma inayojulikana kama World Harvest Christian Church. Of course sasa hapa Naari Gitimene katika kaunti ya Meru. And let me tell you, ushuhuda wao utakushangaza, lakini pia ni dhihirisho kamili la jinsi Mungu anavyobadilisha hali ya mtu. Mmoja wakati ambapo yuko kwao nyumbani aliugua akatokwa na wazimu for 4 years. Yaani alikuwa tu mwendo wazimu for 4 years. You know. Mwingine naye wakati ambapo analelewa masomo haimuingii kabisa. Yaani hata ABCD it was something else. Akaomba Mungu akamwambia, hata kama mengine yote yanaweza yakanipita, nisaidie niweze kusoma Biblia. And God came through in a big way. Haya, wamechukuana after, si ati wamechukuana, wameingia kwa ndoa, you know, na wamekutana katika huduma, wameingia kwa ndoa na wakaona sasa vile ambavyo sasa ni mume na mke sasa, twende tukienda. Let me tell you, wakakutana na changamoto nyingi sana katika ndoa na katika huduma. Kumbe shetani hakuwa ameachana na wao. Mtoto wao akaugua na mtoto akakuwa pronounced dead. Let me tell you, ni maombi ambayo yalifanywa. Maombi. Ushawahi omba unasikia unaomba ndani ya maombi? Yes. Na huyo mtoto Mungu akamregeshea uhai. Na mpaka sasa hivi huyo mtoto yuko. Ladies and gentlemen, tega sikio ndani. Yeah. Uhalisia. We thank the Lord for making this happen. Meru County tumekuja mara kadhaa, na kila wakati ambapo tumekuja hapa kuna shuhuda za kutisha, lakini pia zinadhihirisha ukuu wa Mungu. Sasa kwa sababu nishawatambulisha tayari, of course wewe ndiye Mtume Dan Gitonga na mke wako Rose Kanini mchungaji. Nani at one point alikuwa ameugua na akatoka na wazimu?
Ni mimi.
Ni wewe.
Yes.
Kwa tunasema ladies first.
First.
What was going on?
Mimi nilitokwa na wazimu wakati niliokoka.
Aha.
Nilipookoka tu nikaingia kwa dini moja, ni within 2 weeks nilitokwa na wazimu nikiwa kwa class. Nilianza kuumwa na kichwa, nikaanza kusikia kichwa, nikafikiria ni vile tuliombewa roho akatujaza. Sasa tukaanza kuongea na ndimi, nikasikia ni ndimi zinakuja. Lakini vyenye nilitoka nikaenda kwa choo nikarudi, finally nikajikuta nimepiga mwalimu kwa class, na kutoka hapo sikuelewa vile kulienda.
Hebu ngoja kidogo. So meaning wewe hukuwa Mkristo, ulikuwa katika dini nyingine.
Nilikuwa katika dini nyingine.
Alafu ukamkubali Yesu Kristo.
Nikakubali Yesu Kristo.
Kumkubali ukatoka na wazimu.
Nilipookoka nikakaa 3 weeks.
And then ulikuwa class?
Sasa nilikuwa class 5, class 6.
Aha. Ulianza kusikia mavitu tu ama
Nilianza kusikia mavitu, mimi nikafikiria ni nasikia kuomba. Juu sikuwa najua mambo ya roho, nikafikiria ni kuomba. Nikaenda choo, nikaomba omba, nikaanza kuongea na tangi, nikarudi, nikatoka tena. Mara ya tatu mwalimu akaniuliza kwa nini unatoka toka? Nikamwambia ninasikia kikitu. Akanizima, akakataa nitoke, nikamgonga. Kutoka hapo sasa nikashikwa, nikafungwa kamba, sikuelewa kutoka hapo. Nilikuja kulielewa after niliambiwa ni 4 years.
Pelekwa mahospitali general kubwa, mahospitali makubwa, lakini sikupata uponyaji. Finally nikakuja kuenda hivyo, nilikuja kujielewa wakati kulikuja crusade ingine market. Kaanza kuhubiri, pastor ndiye aliponiombea ndio nilijikuta kumbe nilikuwa mwenda wazimu. Nikaambiwa nilikuwa mwenda wazimu.
We. Hiyo time yote wakati ambapo sasa ulirukwa na huko unajijua?
Sikuwa najielewa akili. Hapana.
Hata hakuna kitu unaweza kumbuka.
Sikuwa nakumbuka kitu. Kuna wakati nilikuwa napona pona, ninaambiwa, nilipewa hadithi nikaambiwa nilikuwa naenda hata kwa barabara nashika ngari napandisha juu watu wakiwa ndani wanapiga nduru. Nilikuwa na nguvu ingine sielewi.
Mwenye kuambia haya mambo yote ni nani?
Ni msichana ambaye tuko na yeye ambaye alikuwa ananishika wakati nilikuwa nafanyiwa deliverance.
Haya, wakati ambapo ulishikwa na hiyo hali, utatoka nyumbani kwa sababu sasa imekushika ukiwa mwanafunzi ama itakuwaje?
Nilikaa nyumbani nikapelekwa hospitali wakashindwa, nikadungwa masindano nikapewa dawa, nikawa naenda market, sasa nikashindwa.
So wazazi ikakuwaje?
Wazazi saa ingine sasa wakati wazazi sijui wazazi wengine hawakuwa wanaeleanwa. Sasa saa ingine baba alikuwa anafikiria najifanya natandikwa. Nakuta nimetandikwa, nimetokea kwa dirisha, ndivyo nilikuwa naambiwa.
Na utakaa nyumbani wakati wote huu?
Hapana, nilikuwa natembea kwa barabara.
Kulala?
Kulala, nilikuwa naambiwa nalala kwa barabara, nalala nyumbani.
So ukakuwa kabisa sasa umetoka, unaweza rudi nyumbani ukitaka na unaweza kaa kwenye unataka huko.
Ni mahali kunaitwa Karama Market, ukienda Maua.
At after how long? 4 years.
Niliambiwa ni 4 years.
Ukaenda kuombewa?
Crusade ikaletwa market. Nikaambiwa nilitoa nguo nikapanda kwa jukwaa, pastor akiwa anahubiri. Ndiye aliniombea. Sasa wazimu zikaenda, nikarudi nikajikuta niko black, niko mchafu. Pastor akanichukua akanipeleka kwake. Sikurudi nyumbani tena. Sasa aliponichukua, sasa wa mzazi wangu mzee akasema hao ndio walinitoa wazimu. Kwa nini ninakaa kanisani? Juu alikaa na mimi kanisani akiniombea, kuniombea kila wakati, naombea, natapika, naombewa. Nakakaa saa ingine nagonjeka, ananiombea tena, nikakaa kanisani. Alikuwa na kanisa na nyumba za nyuma. So wenye watu walikuwa, ni pastor alikuwa ametoka mbali. So alikuwa watu nikafanya full time akinifunza mambo ya maombi. Na vile naweza jiombea mimi mwenyewe pasipo kuombewa niwe delivered. Finally nikarecover na sikurudi nyumbani tena. Nikakaa hapo kanisani kabisa. Hata pastor aliniambia nirudi shule. Nirudi shule nikaendelea nikarudi klasini nikikaa tu church. Nakuja nakaa kanisani na sina chakula, na saa ingine wale wako wamekuja church ndio wanakuja wananunulia mkate.
Wakati anang'eng'ana pande hii na mtakuja kuona wewe na uko na issue zako kule nyumbani.
Yes. Sasa issue yangu nami ilikuwa ya vile nilizaliwa nikagrow nikapelekwa shule, nilipelekwa shule nikawa sina uwezo wa kusoma. Sikuwa na uwezo kabisa wa kusoma.
Ushiki kitu.
Sishiki kitu. Nursery nilisoma miaka 2. Niliposoma nursery miaka 2, mwalimu akaona sitaendelea kukaa nursery hata kama hakuna kitu ninashika. Nikapelekwa class 1. Class 1 kwenda class 1, mwalimu wa class 1 akanipokea naye akajaribu kunifundisha ikawa haishiki. Na class 1 naye nikasoma miaka ingine ngapi? 2. Nikapelekwa class 2. Class 2 still hakuna kitu. Walimu wanaongeana wao wenyewe wanasema huyu mtoto ako na problem. Kwa sababu mpaka saa hii hata ukimwambia asome nini hawezi. Mpaka hapo amefika hakuna kitu anashika inayohusu masomo.
Hata abukudu hakuna.
Hakuna kitu. Ni kama kuambia kipofu soma.
Hey. Yeah.
That is how I was that time. So I was blind spiritually, labda mtu wa ndani alikuwa kipofu. Unajua neno ndilo nimekuja kujua ya kwamba kuna mtu wa ndani na ako pia na macho. Sasa ile macho yangu ya ndani ndio labda nilikuwa kipofu, haikuwa na uwezo wa kuweza kusoma
So ya nje anaona, lakini ukiangalia kitabu hata
kitabu naona silo, naona giza. Mimi nilikuwa naangalia kitabu naona giza. Mwalimu akiniambia soma, ninaanza kucheka tu kwa sababu hakuna kitu ninaona.
unajua ushuhuda wako unakaa wa Inspector Mote Stanley ambaye pia kutoka Umasaini, ambaye pia alijaribu kusoma.
Yes.
Saa hii ni inspector wa katika idara ya polisi.
Wow.
Na he had the same same issue.
Anaangalia kitabu kabisa mpaka anafanyiwa backward coaching. Hakuna kitu alikuwa anashika. So ehe.
Sasa mi nikapelekwa class 2. Class 2 nikasoma mwaka moja. Nikapelekwa class 3. Class 3 nikasoma tena miaka 2. Kupelekwa class 4 ikawa sasa kwa sababu walimu wameona huyu mtoto ni giza na hana uwezo wa kusoma, ikabidi sasa waite mzazi. Babangu akaitwa shule, akaambiwa sasa, kutoka mahali ambapo mtoto wako amefika, tunataka tukujulishe ya kwamba huyu mtoto wako hana uwezo kabisa wa kusoma. Kutoka nursery amesoma tamu 2, class 1 amesoma tamu 2. Na wakati huo ndio wakati tulikuwa tunatandikwa vizuri. Wakati huo shuleni hakukuwa na kulimiti mwalimu kwa kuchapa mtoto.
Kwa ni kulimwa.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nalimwa kama, na mwalimu alikuwa analinima kama punda. Nakumbuka siku moja mwalimu alinigonga hapa na frame ikateremukia hapa. Hiyo ilikuwa ombi langu wakati naomba Yesu anisaidie kujua kusoma. Nilikuwa namkumbusha vile mwalimu alinigonga karibu bega langu livunjike. Maana amekasirika, ameniambia soma, niko class 3 hakuna kitu, nikacheka. So naye mwalimu akakasirika.
Akakasirika, ya. Anaona kama unamkejeli.
Akanaona kama ninamchezea, na alikuwa mgeni, ndio alikuwa ameletwa nini shuleni.
Alikuwekelea nini? Alikuunga na
Alinigonga na aliokota we kikuti kwa huko kwa hiyo unajua darasa zilikuwa zinajengwa that time. So mapieces ziko. So mimi nilipofika class 4 ndio wakaita mzazi, baba akakuja. Saa hiyo ninajielewa. Headmaster ndiye huyu, mwalimu wa class ndiye huyu. Akamwambia baba, headmaster akamwambia babangu, sasa tumeona ni vizuri, hata hakuna haja ya huyu mtoto kuwa anakuja nini shuleni, lakini kuna option mbili. Unaweza sema tu uone kama ni vizuri ukae naye nyumbani, ama useme asukumwe pamoja na wengine amalize shule, kwa sababu hakuna kitu inaingia. Na tukisema tukae kumrudisha kwa klasi, atasekea hapa, atatokea, atamea ndefu akiwa shuleni.
So baba akasema
So baba akasema hamna haja akae nyumbani, sukuma yeye amalizanie pamoja na wengine.
sukuma
So mimi nikapewa, mwalimu akakubaliwa kunisukuma, na kutoka hapo hakuna mwalimu alipea attention na mimi tena, wale wako kwa klasi. Sasa mimi nilikuwa kama ni mambo ya mtihani inakuja, Mungu atukuzwe, wakati huo ndio kulikuwa kumetokea mambo ile ya multiple choice A B C D.
ABCD.
So mimi nilikuwa mtihani ikiletwa nina shidi A A A A A C C C C C hivyo tu. Sasa mimi ndiye nilikuwa nakuwa wa kwanza kupelekea mwalimu karatasi, natoka nje. So mwalimu siku moja hata aliniambia wewe ni kama ugali tu, kwa sababu unaona ile karatasi ya insha, ile karatasi ya insha ukipatiwa, kuna ile nini ya kwanza ile ya kukuguide vile utaandika insha. So mimi kwa sababu sina uwezo wa kusoma, nachukua ile imetangulia kama ni the, naandika the hapa, nachukua hii ingine ya mwisho pale sentence na naunganishia hapa. Na unajua nitaangalia leta moja moja nikiandika, sijui kile inasema na hivyo hivyo. So nachukua kengine pale naweka hapa, nachukua ingine hapa naweka hapa, nachukua ingine hapa naweka hapa. So naandika hivyo mpaka karatasi inajaa. So nilipopelekea mwalimu, mwalimu akaniangalia akacheka.
Juu hiyo hata si Kihindi na si Kichina.
Hiyo sieleweka. So mwalimu aliniangalia tu akacheka akaniambia wewe ni kama ugali tu, yaani unaandika aje?
Na juu ulikuwa wewe ndio unapeleka nini ukiwa wa kwanza, uende nje tu
Wa kwanza nitoke nje sasa, mimi ni nini naona na ninaona giza kwa masomo.
na maths, hesabu
Max hata sitaki kujua. Sasa hiyo hesabu naye narudia ile ya ile unapewa, hiyo ndio nitafanya mimi.
yenye imeandikwa question ndio unarudia kama jibu.
Hiyo imeandikwa na ukapewa formula na ikaonyesha vile unapata, hiyo ndio nitakuwa narudishia mwalimu kwa karatasi. So life yangu ya shule ilikuwa hivyo. Siwezi nikakwambia ni nini nilifanya shule mpaka class 8, mpaka wa leo sijawahi rudi kule. Sasa ndio mimi huyo nimekuja huku, nimetairiwa, nimeingiana na mihadarati kwa sababu niliserve, nimeanza kuingiana na madawa.
Ulipata ngapi KCPE?
Hata sijui, sijawahi enda kuangalia.
Kwa nini?
So hata ukuendea KCPE and you didn't care, na hata mpaka saa hii hata hujui ulipata nini.
Hata sijawahi rudi.
Siende tu uangalie.
Sasa nitaenda kuangalia nione nilipata nini.
So umeingilia utumizi wa mihadarati.
Sasa nimeingia kwenye madawa, nimeanza kuwa mvuta bangi, nimeanza kuwa na ule mlevi wa chang'aa, kila kitu. Unajua ni village sasa na sijawahi toka village.
Yep.
Nikaingililia hiyo mambo, nilipoingililia nikaanza kupanga hata kuwa mwizi. Nikatengeneza sasa bunduki yangu nipange vile nitaenda kuibia watu, kwenda kungoja watu kwa barabara. Nikatengeneza bunduki yangu vizuri sana. Sasa kabla sijatoka ndio nikatembelea kazini yangu mahali fulani kwake, mahali alikuwa ameolewa, na nilienda kukiwa Thursday. Sunday ilipofika akasema kwangu hakuna mtu anakaanga nyumbani wakati wa Sunday. Kwa hivyo sote tunaingia kwa gari tunaenda kanisa.
Kanisani.
So akaniambia ujipange mapema, by saa 3 tutakuwa tunaondoka.
Naam.
So tukaenda pale. Sasa tulipoenda kwa kanisa lao, ndio nikasikia hiyo kanisa nayo tulipoingia ikawa ni wale wanasoma vitabu kama ine ya Biblia. Sasa katika ile kitabu ya Biblia iliyosomwa ya pili, na yule aliyesoma akasoma kitabu ya Luka. Mimi nilisikia jina ya Luka, sikujua ni wapi, nilisikia tu tunasoma katika kitabu ya Luka. Alafu sasa ile aliyepoanza kusoma akasoma habari ya Bartimayo aliyekuwa kipofu.
Oh yes.
Sasa unajua inasomwa na lugha ya kwetu hapa nyumbani.
So sasa unasikia.
Nasikia kwa sababu ni Kimeru inasomwa.
Kwa hivyo kama angejaribu kusoma kwa Kizungu
Kiswahili naamba Kiswahili hiyo isingejua ni nini anasema. So lakini kwa sababu ni lugha yetu hapa nyumbani ya Kimeru, Biblia ya Kimeru.
ukasikia.
Nikasikia Yesu alikuwa anapita Jericho, kulikuwa na mtu alikuwa kipofu anaitwa Bartimayo mwana wa Timaeus. Alipouliza kuna nini, akasikia Yesu anapita. Aliposikia Yesu anapita, akaitana kwa sauti, Jesus son of David, have mercy on me. So kwa sababu ile lugha ya kwetu hapa ninasema ni mbigirwa keao nihurumie, hiyo jambo likaniingia kwa moyo, ikagusa moyo wangu mara moja, nikawa kama mtu nikauliza huyu mtu anaombaje? Anaomba aonewe huruma na Yesu. Akaambiwa nyamaza. Alipoambiwa nyamaza, akainua tena sauti yake, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Yep.
So Yesu akasimama alipoletwa kwake, akamuuliza unataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nataka kuona. Yesu akamwambia, imani yako imekufanya uone, pokea kuona. Imani yako. Sasa hata huu shuhuda ninataka ni encourage somebody kumwambia ya kwamba if you have faith in Christ, all things are possible.
Yes, they are.
All things are possible. Yule mtu kwa imani yake akaona. So mimi nilianza kulia machozi pale. Nikalia, niliteremsha hata kichwa yangu chini kwa sababu ni viti ile ya miendeleo haikuwa viti kama hii ya zamani hizo, ni miendelezo. So nikalia, na yule alipomaliza akaketi, kukaimbwa wimbo ingine, kukasomwa kisomo ya tatu. So mimi kurudi nyumbani nilibeba, nilitaka kusikia kama nitasomewa na my sister kwa sababu ni wa Full Gospel. Nikifika nyumbani nimwambie anisomee habari ya mtu anaitwa Bartimayo kwa kitabu ya Luka. Na sasa kwa sababu ninaweza sahau, nilibeba jina ya mtu wa nyumbani, kijana wa kijijini alikuwa anaitwa Luka. Nikasema kama naweza sahau, sitasahau jina ya yule kijana. So nilipoenda the following week nyumbani, kufika tu nikaita dadangu, chukua ile, babangu alikuwa ameokoka ni wa Full Gospel. So alikuwa na Biblia ya Kiswahili.
Yeah.
Nikaambia dadangu, chukua Biblia ya babangu kuja naye kwa nyumba yangu, nataka unisomee, kuna mahali nataka unisomee. So alipoingia kwa nyumba nikamuuliza, kwa Biblia kuna mtu anaitwa Luka? Kwa hii Biblia kuna mtu anaitwa Luka? Akaniambia si mtu, ni kitabu ya Luka. Nikamwambia ndio hiyo sasa, hiyo ya Luka. Nikamwambia kuna hiyo, akaniambia haiko. Nikamwambia kwa hiyo kitabu ya Luka kuna mtu anaitwa Bartimayo hapo ndani. Kuna mtu anaitwa Bartimayo kwa hiyo kitabu. Sasa nataka unisomee hiyo maneno ya Bartimayo, ndio nataka kusikia. Alikuwa kipofu.
Akakusomea.
Sasa yeye dadangu naye si msomi wa Biblia. Alitafuta, alitafuta, hajui ni wapi iko. So iliniudhi sana kwa sababu sasa hakuweza kunisaidia vile nilikuwa nataka kusikia nisikie. Ikabidi niende kwa jirani, alikuwa na vijana walikuwa secondary, nikaenda kuwaona wanisaidie.
Na si ungeenda kwa baba.
Sasa babangu naye kulikuwa na shida, babangu naye pia hakuwa na uwezo wa kusoma.
So ukaenda kwa jirani.
Babangu alikuwa ni wale wa kufundishwa Nkumbaru.
Okay. So ukaenda kwa jirani.
Yeah. So nikaenda kwa vijana jirani, hao ndio walinisaidia.
Na wao sasa wakaniambia Sunday hii hatukuachi, tunaenda kwa kanisa letu la Methodist.
Mhm.
So wakanishika mkono tukaenda Methodist. Kukaa Methodist, kukawa sasa katika hiyo kanisa ya Methodist kulikuwa na move ya fellowship ya youth.
Okay.
Sasa na kuna vijana walikuwa wanahubiri.
Mhm.
Sasa ndio siku moja ikatangazwa iko kanisani saa 8 wanalika wote warudi.
Mhm.
Tukarudi tukasikiza injili. Kukata story short, niliokokea kwa ile.
Yeah. Okay.
Sasa nilipookoka, sasa nimeokoka, Yesu ameingia ndani. Hata nakumbuka tulipoenda kwa hiyo nilikuwa nimeacha vitu zangu, madawa na bangi niliacha nimeficha kwa choo ya kanisa ili nisiingie na hiyo vitu kanisani na bibiriti na kila kitu. So nikaokoka. Ilikuwa mng'ang'ano kali sana wakati wa kuokoka.
Okay.
Mimi ndiye nilitangulia na tukaokoka watu wengi.
Mhm.
Tulipookoka sasa nikasikia raha ya ajabu na furaha ya ajabu kumpokea Yesu ndani ya moyo wangu. Sijawahi sikia furaha ya aina ile. Sijawahi sikia yani amani ya aina ile. Lakini sasa nimempokea Yesu. Wakati huo kulikuwa na uamsho kidogo, kulikuwa na fellowship hapa na pale twa nyumbani. Nikaanza kuenda hizo fellowship. Injili inahubiriwa kwa Kiswahili, sisikii Kiswahili, nategemea interpreter na interpret kwa Kimeru, huyo ndiye ninasikia.
Okay.
Sasa mhubiri anasema ukiomba Yesu yote anawezekana.
Yanawezekana.
Sasa mimi nikachukua hiyo mambo na nikaanza kuomba Yesu kwa imani, nikimwambia kumbuka Bartimayo, nilisikia ulifungua Bartimayo nini? Macho.
Macho.
Na mimi Bwana, unaona macho yangu inaona, lakini siwezi kajua kusoma Biblia. Nilichukua ile Biblia ya babangu.
Biblia.
Mali nimesaliwa mto wa Kadhita unapitia hapo. Ndio nikaamua kuwa ninaomba continuously kwa mto wa Kadhita. Na nikawa nachukua Biblia ile ya babangu nateremka kwa mto. Nikienda huko siko na maneno mengi ya kumwambia Yesu kwa sababu mimi sasa ndani ya moyo wangu najua sina kitu.
Okay.
So nilikuwa namwambia Bwana nisaidie tu nijue kusoma, ulisaidia Bartimayo na mimi nisaidie. Unaona Biblia ndio iko hapa, mhubiri anasema ni vizuri huo unajisomea Biblia na mimi siwezi jua kusoma, Bwana nisaidie.
Mhm.
Hiyo kipindi ilienda about 3 years
Ukiomba Mungu akusaidie kusoma Biblia.
nikiomba nikiwa nisaidie Yesu kujua kusoma Biblia.
And how did it happen?
So one day kama vile nilikuwa nimezoea kuteremka kwa mto kitu saa 8 saa 9, siku moja nikiwa naomba kule na nilikuwa nabeba ile Biblia ya babangu naenda naye kwa mto, ndio nikasikia sauti imeongea na mimi ikaniambia chukua Biblia na usome. Sasa saa hiyo ka Kiswahili kalikuwa kameanza kuigaigia kwa sababu nimekaa kwa wokovu sasa about 3 years.
Yeah. Yeah.
So Kiswahili nimeanza kukisikia. Although nilikuwa na changamoto, nilikuwa karibu hata kurudi nyuma kwa sababu nilikuwa nasikia haibu.
So sauti ikasema
Sauti ikaniambia chukua Biblia na usome. Hapo hapo the first time nikafungua Biblia, Biblia nilikuwa nazoea kufungua, nikafungua hivi, nikasoma jina Mathayo. Mathayo. Ah, nimesoma ama nini? Mathayo. Hey, nikasema haleluya. Hii ndio kitabu inaitwa ya Mathayo. Naona nikaona inaandikwa Mathayo, nikasema nimesoma, nikafunika tena, nikafungua John. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Ile furaha iliingia ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nimekalia mawe ya maji, karibu nianguke na nyuma nibebwe na maji.
for the first time ukaweza kusoma,
For the first time kitu saa 11 katika mto wa Kadhita.
na kutoka wakati huo mpaka leo,
Na kutoka wakati huo sasa, nilipotoka kwa mto, ninapanda mlima, nakaa, nafunga, nafungua Biblia, Wafalume, nafunga tena Ayubu. Hizi vitabu nimesikia zikisoma miaka hii, nimekaa kwa wokovu, nikajua nimejua kusoma. Hiyo siku kamiti na kuambia, nilipoenda kwa nyumba, sikuenda market, nilienda nikaoga, nikaingia kwa nyumba, nikaakisha taa, nilisoma Biblia kutoka saa 1 mpaka saa 8 ya usiku.
kwa sababu ile furaha na kutoamini.
Kwa sababu ile furaha sasa nimejua kusoma.
Now, sasa mambo yako nayo yatafikia wapi? Tuliacha huko kanisani na unakwenda kidogo shule, ukirudi kwa huyu mchungaji utamaliza shule?
Nilimaliza class 8 na nikaanguka mtihani sababu ya akili iko inashika vizuri.
Mhm. Yeah.
Sasa my sister alikuwa anakaa Nairobi akaniambia nirudie.
Nikaenda kurudia kwa kasini yangu class 8. Kwa nikapata to max 311 wakati ilikuwa out of 700.
Okay.
Nikaenda secondary, sister yangu akanipeleka secondary.
Okay.
Although nikitoka nakuja church, siendi nyumbani.
Okay.
Nakuja nakaa church, kulikuwa na full time, ndio kulikuwa na moto wa injili na nilikuwa napenda injili sana.
Yeah.
Penda maombi. Alafu ule aliniambia ukirudi kwa dhambi, zile wazimu zinaweza rudi.
Zitakurudia.
Sasa nilikuwa nazuia sana nisifanye dhambi, nisiye nikatoka wazimu.
Urudiwe. Yeah.
Sasa nikapelekwa form 1. Nikiwa form 2, yale maroho yalikuwa yananiataki kwenda wazimu, yakaanza kukuja shule. Sasa wazazi wangu hawajui kile napitia shule, na dada yangu akiwa Nairobi hajui kile napitia shule. Nikilala usiku nakuta nimefungwa miguu, nimefungwa mikono. Asubuhi watoto wanatoroka shule wanasema niko na majini na sijui nini imenifunga.
Uko form 2?
Niko form 2 sasa. Mavitu inakuja usiku, sijui ni mapepo yananifunga miguu. Nikiamka asubuhi nimekuta ni kamba kwa mikono, kamba kwa miguu. Walimu wanakuja wengi kwa ukweli, nafunganishwa na kitanda.
Kamba ya ukweli?
Sasa walimu wakaanza kusema niko na majini sasa mimi. Wakaanza kashule kalikuwa kandogo na ilikuwa na makesi juu ilikuwa mbili kakatwa moja. Sasa nilienda hiyo moja, wakaanza kusema niko na majini, watoto wanapiga nduru wananitoroka. Nikaanza sasa kwa sababu nilikuwa nimefunzwa mambo ya fasting na pasta yangu. Sasa nilikuwa sikuli shule. Nilikuwa na fast kutoka asubuhi na kula jioni. Naomba hiyo maroho isikuje. Siku moja kuna roho ilikuja ikanishika. Sasa mimi nikikimbilia kwa choo, hiyo kikitu ilikuwa kama mtu alikimbizana na mimi kuingia kwa choo, kutoka mbio choo ikabomoka ikateremka chini. Wanafunzi wakasema niko na majini. Sasa nyumbani hakuna ule anajua kila napitia. Baba yangu alikuwa Muislamu, ajui mambo ya maroho.
Yeah.
Dada yangu hata aelewa kwa huko ameajiriwa kwa Nairobi ajui, na tuko wawili, sister wawili. Sasa hakuna mtu ananielewa isipokuwa pastor. Sasa nikienda kuambia pastor, pastor naye alikuwa yang yang, alikuwa na kanisa yang yang, haikuwa hata na watu, anaogopa kukuja hii shule tushikwe. Sasa ilibidi nitupie shule nikiwa form 2. Shule ilikuja maroho ikakuja kuniataki mpaka hiyo shule ikaisha na ikafungwa. Hawakujua kile kinaendelea, mimi sijui kile kinaendelea. Wao wanafikiria ilifungwa mpaka wa leo.
Shule ilikuwa inajulikana mpaka leo tumeketi.
Mpaka saa hii tunaongea ikaisha.
Hebu. Now, ladies and gentlemen, allow us to come back here next Sunday for part 2. No one saw this coming. Ushuhuda wake mtumishi wa Mungu Mtume Dan Gitonga na mkewe Prophetess Rose Kanini, tujue watakutania wapi, because after walikutana shetani hakuachana na wao, aliwavuruga kwa hiyo ndoa na akasema hata huyu mtoto huyu nitamchukua akiwa nani? Kamiti is my very good name. See you next week. Marudio ni siku ya Alhamisi saa 12:30 jioni. Kwa heri.